Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, lugha nyepesi ambayo tunaweza kuizungumza hapa ni kuna watu wana mapenzi ya dhati kutoka moyoni. Hiki ndio kitu ambacho kinaonekana kuendelea kupitia mitandao ya kijamii kwa dancer ambaye anatokea kule nchini Ghana, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na crew yake bana, amekuwa na kawaida kucheza challenge ya ngoma kutoka kwa wasanii mbalimbali kutokea ndani ya nchi yake ya Ghana, lakini pia nje ya mipaka ya nchi ya Ghana. Sasa kwa Tanzania tumefahamu Chaja bwana amekuwa na kawaida kucheza ngoma za msanii Diamond Platnumz kutokea WCB Wasafi, lakini sio tu kucheza, lakini jamaa ameonekana kuonesha mapenzi yake ya dhati kwa msanii Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anacheza ngoma mbalimbali kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa huyu Chaja akiwa na crew yake nzima kupitia ukurasa wake wa Instagram tulimfahamu wa Tanzania kupitia ile ngoma ya Shuu ya msanii Diamond Platnumz, ambapo hapo ndo mwanzo wa kufahamika kwa Tanzania kupitia ngoma ile pale. Jamaa waliua kinoma noma kutokana na style yao kucheza, style ambayo jamaa watumii nguvu, yani ni watu fulani hivi ambao wako so talented kupitia upande wa kucheza. Kupitia video ile pale msanii Diamond Platnumz alishare kupitia ukurasa wake ya Instagram, lakini pia alishare kupitia ukurasa rasmi wa lebo yake ya WCB Wasafi, kitu ambacho kilipelekea watu wengi kuanza kuwafahamu na kuwafollow kupitia ukurasa wa Instagram na kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi, kitu ambacho kilipelekea Chaja na crew yake nzima kuendelea kucheza ngoma za msanii Diamond Platnumz, lakini pia tukaona akiwa anacheza ngoma kama Komasava, one of the baddest song ambayo imepokelewa vizuri kabisa duniani. Sasa ukiachilia mbali kucheza bwana, jamaa ameonekana kuonesha mapenzi yake ya dhati kinoma noma kwa msanii Diamond Platnumz. Nitakwenda kusomea kupitia ujumbe ambao Chaja aliuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaupiga pini, yani uonekane kwa juu zaidi, lakini kupitia ujumbe huu hapa alimtagi msanii Diamond Platnumz. Sasa ujumbe ambao aliuposti kupitia bango unasomeka hivi kwa lugha ya Kiswahili. Imagine jamaa anatoka kule nchini Ghana na inazungumzwa kwamba jamaa wanazungumza lugha ya Kiingereza, lakini kutokana na kutaka kuwasilisha ujumbe wake kwa msanii Diamond Platnumz, ambapo anafahamu kwamba Diamond Platnumz anatoka ukanda ambapo inazungumzwa lugha ya Kiswahili kwa ukubwa zaidi, jamaa akaona sio mbaya ili anisikilize, lakini pia elewe kwa haraka, akatafuta maneno ya Kiswahili na akayaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maneno ambayo aliyaposti jamaa yanasomeka hivi: moja ya ndoto zangu ni kujiona mimi na timu yangu tukishiriki jukwaa moja na msanii Diamond Platnumz siku moja. Ni maono yanayonijaza matumaini na msisimuko, na natumai siku moja itatokea. Bana, huu ni ujumbe ambao Mnyamwenga aliuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini kupitia ujumbe huu hapa akausindikiza na caption ya Kiingereza: One of my dreams is to see myself and my team sharing the stage with Diamond Platnumz one day. It is a vision that fills me with hope and excitement, and I hope one day it will happen. So Mnyamwenga ni kama vile akaudropping na ujumbe huu hapa kwa Kiingereza, yani akautafsiri na kwa Kiingereza ili kwa wale followers ambao wanamfuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambao hawajui lugha ya Kiingereza waweze lugha ya Kiswahili waweze kuenjoy kupitia upande wa lugha ya Kiingereza. Lakini Mnyamwenga kuishia hapo, tunafahamu jana ilikuwa ni birthday party ya msanii Diamond Platnumz. Aliposti picha ya msanii Diamond Platnumz, na hii picha ni ya kitambo sana, na hii ni picha ambayo inamuonesha msanii Diamond Platnumz akiwa katika hustling za kupambana kutoka kupitia game la muziki wa Bongo Flava, na kupitia picha ile pale akaisindikiza na caption ya Kiswahili ambayo inasomeka hivi: nimejivunia kuwa mzaliwa wa Oktoba kwa sababu leo mfalme amezaliwa. Happy birthday Diamond Platnumz. Bana, utaona jinsi gani ambavyo Mnyamwenga ameweza anamfuatilia sana msanii Diamond Platnumz. Lakini kama hiyo haitoshi, jamaa akajirekodi video akiwa na crew yake nzima, huku akiwa anamuishi msanii Diamond Platnumz happy birthday. Bana, hii inakuonesha ni jinsi gani ambavyo kuna watu bwana wana mapenzi ya dhati, yale mapenzi kutoka moyoni. Lakini moja ya dreams ya huyu dancer ambaye anatokea kule nchini Ghana ni kushare stage moja na msanii Diamond Platnumz.
Yo, huu ni moja kati ya ujumbe ambao ameupiga pin kupitia ukurasa wake ya Instagram, yani uko juu pale. Yo, one day yes, kila kitu kinaweza kukamilika chini ya jua. E bana, mimi ni Jackson Jambele na hii hapa inaitwa Gangana Info Channel. Endelea kuenjoy na kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Instagram ni Gangana Info Channel, bila kusahau YouTube pale mwanangu ni Gangana Info Channel. Don Dandara jiwe inakuwa imekaa kizazi kabisa.